Ufahamu wa mwanadamu unakamata hapa kwa sehemu kubwa, na hapo ndipo penye shida, kwamba kwa sababu ufahamu wa mwanadamu unakamata ufalme huu ama system ya ufalme huu. Sasa mwanadamu anataka kuchukua system ya ufalme huu ili sasa ailete, sasa achukue kile cha hapa aviunganishe viweze kufanya kazi, kitu ambacho hakiwezekani. Kitu ambacho hakifanyi nini? Hakiwezekani. Ndio maana Yesu akasema anayetaka kunifuata afanye nini? Ajikane, akane nafsi yake. Kama nafsi yangu bado imeshikiliwa hapa, mimi siwezi kufuatana na ufalme huu. Nitabaki na wokovu wa kwenye kinywa, lakini hapa ni ngumu kuingia, na ni ngumu pia kujua habari za muhusika wa ufalme huu. Ndio maana tuna watu ambao tunasema tumeokoka, lakini mwambie kaa hapa unieleze habari za huyo Yesu unayesema habari zake, hawezi. Hawezi, atakupigia bla bla tu, hawezi kunyoosha maelezo. Lakini mweleze akueleze habari za mtaani, ataeleza tena kama ambaye umempa loudspeaker. Lakini mwambie akueleze habari za ufalme, atajikanyaga kanyaga. Kwa nini? Kwa sababu ufahamu wake na nafsi yake hauko hapa, uko hapa. Na kama nafsi yangu imeshikiliwa hapa, jamani, naombeni niseme hivi, ni kutubu ndiko kutakapoweza na kutengeneza ndiko kutakapoweza kuniondoa mimi katika ufalme huu. Kushikiliwa kwenye ufalme huu ni maana yake ni kuasi ufalme huu. Nafsi yangu, akili yangu, ufahamu wangu, nia ya moyo wangu, hisia zangu zikikamatwa hapa, mimi ni muasi hapa. Why? Kwa sababu kama nia imeshikwa hapo, moyo, akili, hisia, sijui kama kuna kitu kingine nimesahau hapo, ufahamu, hivi vitu ndio machines, mashini zinazoendesha mfumo wa mwili wa mwanadamu ama mfumo wa mwanadamu katika sehemu zake tatu alizoumbwa na Mungu ziweze kufunction ili awe mtu kamilifu. Inahitajika nia, inahitajika moyo, inahitajika akili, inahitajika hisia zako na inahitajika ufahamu wako. Hauwezi ama siwezi nikatamka kwa kinywa nimeokoka, mimi naenda mbinguni, nikasema kwa ajili ya ufalme huo, wakati nia ya moyo wangu ni mbaya. Pamoja na kutamka kwangu, lakini hakutanisaidia mimi kuingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama nitatamka kwa kuimba sana, kwa kuhubiri sana, kwa kukiri sana, kwa kusema sana na kwa kujionyesha kwa nje sana, lakini yuko achunguzaye moyo. Moyo wangu kama, sikiliza, Biblia inasema kwamba Bwana awajua walio wake, kwa sababu yeye ndiye anayechunguza mioyo. Mimi unaweza ukaniambia mimi sina kuona umekaa hapa, lakini Bwana ndiye anayeuona moyo wako. Mimi siuoni, labda anifunulie akipenda. Sasa yeye anayechunguza moyo, wakati mimi ananisikia napiga tu kelele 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 huku za wokovu, lakini akiuangalia moyo wangu anakuta moyo wangu uko hapa, siko hapa. Kwa maana yake ni kwamba hakuna kitu, yani kati yangu mimi na Bwana hakuna kiunganishi. Kwa hiyo tumetengana. Akili yangu, hata kama nitakiri vipi habari za ufalme huu, nawaza nini? Si nimesema hapa habari ya kwamba kila ukikaa lazima ufalme huu ukae ndani yako. Pale mwanzo nikianza, wewe unawaza nini kwenye akili yako?
Kuna watu wengine hata wanapokaa kanisani unakuta mawazo yao yanawaza uzinzi. Watu wengine wanatongozana ndani ya kanisa, alafu wakikaa hapo huyu anamwaza mwenzake. Yaani hivi, mathalan Jema na nani huyu Paulo, mathalan, sijasema ndio hivyo, natoa mfano. Hawa wameshaharibikiwa hapa, washaharibikiwa hapa, washaharibikiwa hapa. Jema atakapokuwa anakuja kanisani haji tena kwa ajili ya ufalme. Kila akija tu jicho lake la kwanza lina pap, Paulo yuko wapi? Ah, yupo. Ataingia kanisani, atakaa. Kuimba ataimba sana, kucheza atacheza sana. Kwani huyo anamwimbia Mungu? Anamwimbia Paulo? Si ndio? Anamwimbia Paulo. Siku Paulo hayupo, hata makofi, hata sauti haitatoka hapa mlangoni. Sasa kama unamwimbia Mungu Paulo hayuko, si umuimbie sasa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana yake ni kwamba sasa wanapokuwa pale kanisani, wote wana watu wamekaa hapo kanisani, lakini mwenzako huyu akili yake anakumbuka jana tulivyokuwa pamoja na Paulo pale. Tena ambapo hawana adabu kabisa sasa hivi kanisani. Utakuta wazimi hata si mtu anakaa pale. Wako kanisani wanachati wapenzi wawili. Wamekaa pale, mmoja pale mwingine pale. Akili iko hapo kweli? Akili iko kwa Mungu kweli? Iko kwa ufalme kweli? Iko kwa Paulo. Lakini sio Paulo huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana yake ni kwamba huyu mtu hayuko hapa. Hisia hata piga ua, hata kama nimeolewa, hata kama nimeoa, hakikisha kwamba hakuna mtu atakayechukua hisia zangu na kuziondoa kwa Kristo Yesu. Zikishaondolewa tu ni dalili ya anguko. Sio kama unaelewa? Zikiondolewa tu ni dalili ya anguko. Kwa nini nasema hivi? Waloko darasani nilifundisha kuhusu elimu potofu juu ya ndoa. Nakumbuka. Zikishaondolewa ina maana kwamba yani hisia zako zikiondolewa kwa Yesu, yani kumuhisi Yesu. Kwa sababu kumuhisi Yesu ni kuexpress zile hisia zako kwake yeye kwa jinsi unavyompenda. Sasa zinapochukuliwa sasa na mimi sijasema jamani msipendane. Muoane, mpendane. Na mimi Mungu akinipa mume nitaolewa, nitampenda mume wangu. Lakini hawezi chukua hii nafasi hapa. Hii hawezi chukua. Hii ni ya pekee yake, it's a special one. Hakuna mtu anaweza kaingia hapa. Nataka kusema nini? Nataka kusema kwamba hapa hisia hiyo ikishanyang'anywa ikaenda labda kwa mume, mke ama mtoto ama mali ama whatever. Hisia hizo kama zimeenda kwa mume, utaenda ofisini kwake kufanya fujo. Sijui umeelewa? Utaenda ofisini kwake kufanya fujo. Ukimkuta amekaa na wenzake utaenda kufanya vibe. Kwa nini? Hisia zinakwambia yuko na mwanamke mwingine. Hisia zinakwambia anakudanganya. Hisia zinakwambia. Yaani sasa kwa sababu speed governor ama ile control ya hii hisia isije ikavuka mipaka yake na kuleta uharibifu. Sababu hisia huwa inazaa uharibifu mkubwa sana juu ya maisha ya wanadamu. Kama Yesu Kristo hatachukua nafasi ya kwanza katika hisia zangu. Anapochukua hisia na nafasi ya kwanza katika hisia zangu, yeye ndio anakuwa kama nini mnaita hii? Magari yaliyokuwa nini hivi? Speed governor. Yeye ndio anakuwa kidhibiti mwendo. Sasa ile speed ambayo hisia inataka kwenda nayo mpaka unasikia nimemwona anazungumza na mwanamke, unakwenda wewe unaongea hujui kama huyu ni mume wangu. Sasa labda watu wanaongea biashara. Hizo si pesa. Umemkuta amebeba mtu kwenye gari, msichana kwenye gari, unaenda kufanya fujo. Kwa sababu gani? Hakuna kidhibiti mwendo. Sasa kwa sababu hakuna sababu ungekuwa unampenda Yesu kwa mara ya kwanza, yeye ndo angetuliza zile stress, pressure zinazovuka mipaka na hii. Sasa hisia yako ikikamatwa hapa, hayo utayafanya tu. Ama utasikia mimi nahisi huyu anatembea na mke wangu. Naenda kununua petroli nikamchomea ndani ya nyumba. Unaenda unaua. Si mnasikia watu wanauana? Hisia zitakupeleka, utampenda sana. Mwisho ukiona amekukataa, siku na yule kijana alichomwaga, sijui ni Mbezi. Utamuua.
Msichana wa watu hata sijui kama alifunga, hata sijui ile kesi iliishia wapi. Kijana alikuwa anamwangalia, alikuwa very handsome, mdogo, kapoteza maisha. Lakini kwa nini ya nini hiyo? Vitu hivi ninavyosema na nyinyi ni vitu vya muhimu sana, lakini tu tunaishi navyo. Vikikutawala wewe, kwa maana yake kwamba vinakutawala kwa sababu viko hapa. Yaani wewe umeshikiliwa hapa. Hapa hakuna speed governor. Kwamba shetani yeye anakufungulia mpaka ile ya mwisho kabisa, kwamba inakwenda kuzaa uharibifu. Kwa hiyo unajikuta kwamba hisia zinakupeleka kufanya vitu vibaya. Mtafukuzana barabarani, ndoa yenu itakuwa ni mbaya. Hisia zako, unampenda kweli mume wako sana mpaka kupitiliza, lakini sasa kupitiliza kule ndio kunaingiza maasi na kuharibu. Kwa hiyo itafika mahali Mungu anasema jamani, wewe mke sasa unaona unaniletea balaa, naomba rudi kwenu. Wewe ulimpenda sana ukaona ukamfanyia fujo ofisini, naye anasema hebu rudi kwenu. Sasa kwa kushindwa kucontrol hisia zako unamkosa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakuja kwenye ufahamu. Ufahamu wangu ukikamatwa hapa, basi umefungwa hapa, nimefungiwa hapa, kunakuwa kumetanda giza jeusi, wingu linakuwa limewekwa hapo, na nakuwa siwezi kutafakari habari za ufalme. Leo hii tunapigiwa kelele kusoma Biblia. Hata leo kama ninavyofanyaga search, nikisema tuanze search, wewe umesoma Biblia leo, wewe umesoma Biblia, tutakutana hatujasoma. Kweli uongo? Wacha niwahurumie leo alafu kesho muanze. Bwana Yesu asifiwe sana. Kesho tusome. Amen. Kwa nini nasema hivi? Shida iko hapa. Ufahamu umekamatwa mahali. Lakini ni habari ngapi ulishazipitia tangu asubuhi mpaka saa hizi? Yaani kabla hujaja hapa. Si nyingi. Hadithi ngapi ushazisikia tokea asubuhi ulipoamka mpaka saa hizi kabla hujaja hapa? Labda na gazeti ulishasoma. Lakini Biblia ilikuwa nzito sana kufunguliwa. Lakini gazeti ulienda ukasema pale barazani kuna watu wanaenda wanasimama wengi wanachungulia habari zote wanazijua, wakitoka wanaenda kuelezea, utafikiri walikuwepo wakati zikifanyika, kumbe walisimama barabarani wakasoma gazeti. Mwambie huyo mtu akae chini kwa dakika 5 asome Biblia. Ni mzigo na msalaba. Amen. Ufahamu wake umekamatiwa hapa. Kwa hiyo hauna uwezo wa kufahamu chochote kuhusu. Na hata akichukua Biblia yeye yenyewe na akaanza kuisoma, still bado ataisoma kama anavyosoma gazeti na hataweza kuelewa nini anachosoma. Siku zote nimekuwa nikisema kwamba kila neno ambalo unatakiwa kulisoma ama kila andiko lazima Roho wa Mungu aseme. Lazima Roho wa Mungu afanye nini? Aseme. Kwa sababu issue sio kwamba nimesoma nimeingiza siku, hapana. Issue ni kwamba katika kusoma huko nimemsikia Roho wa Mungu akisema nini na mimi. Yaani siku nzima nibaki na kumbukumbu ya kile ambacho Roho wa Mungu amesema. Kama ni kwenye kutengeneza, basi mimi nabaki siku hiyo nabaki nikitengeneza. Niko zangu kwenye kazi, nitafanya kazi zangu, lakini naambia Bwana Yesu, asubuhi umesema na mimi. Asubuhi nimekusikia. Naomba tu katika hili, kama kuna kitu kimebakia, naomba ukanirehemu. Siku yako utaimaliza kwa namna hii. Na kama umeona amesema na wewe katika jambo jema ambalo amelifanya, utashinda ukishukuru. Sababu tukumwambia Mungu ninakushukuru. Asante. Yaani ile furaha ya matendo makuu utayasikia yakinena ndani yako na kuimba, na hapo utaona jinsi ambavyo ufalme ama habari za ufalme wa hapo chini ama ufalme wa Mungu zikienda kujaa na kufurika zaidi zaidi ndani yako. Amina. Biblia inasema katika Mathayo sura ile ya 10. Mathayo sura ile ya 10 mstari ule wa 16. Alafu tuangalie tutakachoweza kukiangalia leo katika, tutakuwa tunaingia namba 4. Sura ya 10 mstari ule wa 16 anasema, angalieni mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, basi iweni na busara kama nyoka. Sema iweni na nini? Busara kama nyoka. Iweni na busara kama nyoka. Alafu akasema na kuwa watu wapole kama hua. Wapole kama hua.
Hizi ni tabia mbili tofauti zinazowahusu aina mbili ya uumbaji wa Mungu tofauti. Tunamwona nyoka, tunamwona hua. Tunaambiwa tuwe na busara kama nyoka kwa sababu tukiambiwa nyoka tunajua hapo tunazungumzia shetani, si ndio? Na hapa tunazungumzia Roho Mtakatifu. Kuwa na busara kama nyoka kuna maanisha ya kwamba kuna wakati, tena hilo nafikiri nishalifundisha, kuna wakati ambapo huyu shetani wakati akiwepo Lusiferi, kwa busara alitumia busara ya hali ya juu akatambua, nitumie lolo neno akatambua, akafahamu na kutambua, sio akatambua na kufahamu, whatever, na kufahamu, akatambua na kufahamu vile ambavyo hakupashwa kuvifahamu. Yesu hakuwa, sio kwamba alikuwa hana akili alipotoa huu mfano. Alikuwa ana refer back, alikuwa anazungumzia habari ambazo zilishawahi kutokea. Kwa hiyo anafundisha kupitia kile ambacho kilishawahi kutokea, ili kwa sababu nyinyi mumepewa nafasi ya ufalme. Huyu aliharibu kwa kutumia busara, lakini nyinyi mumepewa kile ambacho yeye hakuwa amepewa. Lusiferi alitambua na kufahamu kile ambacho hakupaswa kukifahamu kwa sababu hakuwa ameruhusiwa. Sawa? Asio nitakuja kueleza baadaye. Hakuwa ameruhusiwa. Sasa sisi kama kanisa, Biblia inatuambia katika, sijui ni Luka hiyo, nafikiri ni, hebu tuangalie Luka kwanza. Luka sura ya 8 mstari wa 10 ndio nielezee sasa vizuri. Luka sura ya 8 mstari wa 10 na 10. Anasema, akasema, ninyi mmepewa. Amen. Ninyi mmepewa kuzijua siri hii. Sisi tumepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Tumepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Sasa tukianza kuulizana hapa, tukisema tu tuulizane tu sisi wenyewe tu kama watoto wa Yesu hapa, siri gani ambayo mimi naijua ya ufalme? Mimi najua siri gani, wewe unajua siri gani? Unaona, Yesu aliongea maneno ambayo ni mazito sana, lakini tukiyatafuta katika maisha yetu hatuyaoni. Kwamba sisi tumejaliwa kuzijua siri za ufalme, lakini mbona hatunazo? Mimi sasa mbona sina siri ya ufalme? Wewe unayo siri ya ufalme? Kama mtu anayo aseme. Kuna mtu anayo, anyoshe mkono tusaidiane, maana tunajifunza. Eti je, wewe una siri gani ya ufalme? Usiniambie unayo wokovu, usitaje wokovu. Hiyo usihitaji. Hiyo usihitaji kabisa. Hiyo usihitaji. Ni siri gani? Lakini Yesu anasema tumejaliwa kuzijua.
Ina maana kwamba kuna kitu ambacho kanisa kinapaswa kufahamu. Kuna kitu ambacho kanisa kimeshajaliwa, kuna kitu kishawekwa wazi kwa ajili yetu sisi kuweza kukijua. Lakini tatizo linakuja kwamba tumekosa hii. Amen. Tumekosa nini? Busara. Lakini huyu shetani kwa sababu alikuwa na busara, aliyatambua na kuyafahamu yale ambayo hakupashwa kuyatambua wala kuyafahamu. Na sisi kwa kukosa busara tumeshindwa kugundua, kutambua, kufahamu kile ambacho kishawekwa wazi kwetu. Manake nini? Manake kwa Lusiferi kilifichwa, kwa kanisa kikafunuliwa. Lusiferi akafanikiwa kukigundua, akakichukua, akakitendea kazi na akayaona matunda yake. Lakini kanisa limeandikiwa hapo, lakini limeshindwa kuigundua, limeshindwa kuipokea, limeshindwa kuitambua, limeshindwa kuifahamu, hata kuweza kuitendea kazi. Yesu akasema muwe na busara kama nyoka. Siri za ufalme tumejaliwa kuzijua, maanake zimewekwa wazi kwetu. Tumejaliwa, kujaliwa maanake neema ipo kwa ajili ya sisi kuifahamu. Neema ipo kwa ajili ya kila mtu aliyempa Yesu maisha yake na kukubali kuishi maisha, yaani kukubali kuishi kwenye kitovu cha wokovu sawa sawa na mapenzi ya Mungu, amejaliwa neema hii. Na tunapofika mahali tukajikuta kwamba tunashindwa kutambua na kufahamu, ina maana neema ya Mungu haijatutosha bado. Kwa sababu sikiliza nikueleze kanisa, neema ya Mungu haipo kwa ajili ya kunipatia mimi blue band. Neema ya Mungu ipo kwa ajili ya kuzifunua siri za ufalme kwa wana wa Mungu, kwamba zimewekwa wazi. Kwa hiyo ile neema kazi yake ni kuzifunua na kunijulisha namna gani ufalme na siri zake zilivyo, ili sasa nitakapozijua siri za ufalme, kuna yale ambayo huyu Lusiferi ameyapata kutoka kwenye busara aliyokuwa nayo, akatambua na kufahamu yale asiyopaswa kuyatambua, ameyapata na ndio anayatendea kazi leo. Lakini kanisa kwa sababu ya kukosa busara tukashindwa kuzijua siri za ufalme, tumeshindwa kutendea kazi ama kupata kile ambacho tunatakiwa kutuishi kwayo leo. Na leo kama kanisa twaishi kwenye dhiki, adha, shida. Sizungumzi habari ya kukosa pesa hapa nikisema shida na dhiki na adha, hapana. Nazungumza habari ya siri za ufalme. Nikisema habari ya siri za ufalme, nazungumza habari za funguo. Funguo za maisha yangu ya sasa na ya umilele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba katika kuzijua siri za ufalme nitajua funguo ziliko za maisha yangu ya sasa na maisha yangu ya ufalme wa baadaye. Hichi kitovu cha mwisho ambacho tunakwenda kukiingia, nitajua funguo ziliko. Kwa nini? Kwa sababu funguo hizi zimewekwa kwa namna ambayo inanihitaji mimi nitafute namna ya kuweza yani ni kama vile ushaona mtu unawekewa vitu hapo hapo alafu unafungwa macho unaambiwa haya niokotee kitu fulani. Kiko hapo mbele yako. Lakini macho yamefungwa ili uweze sasa kukiokota na kukileta. Ndio namna ya kuzijua siri. Ndio maana ikaitwa siri. Kwamba ni kitu kiko wazi lakini kimefunikwa, kimefichwa. Amen. Sasa Lusiferi leo tunamuona kwamba simpi power wala simsifii, lakini huo ndio ukweli. Ninasema huo ndio ukweli. Huyu alipokuwa wakati huo ndio aliitwa hivi. Sasa niseme shetani leo, kwa sababu alikuwa na busara wakati alipokuwa Lusiferi, lakini leo ni shetani kwa sababu ameshaandikiwa Hukumu yake ya mwisho ambayo tumeiona. Lakini pamoja na kwamba ameandikiwa hukumu yake ya mwisho, leo mnamwona anaishi. Si anawachezea hata watu waliookoka? Si anawaangusha watu waliookoka? Si anawashinda watu waliookoka? Kwa nini ashinde kanisa wakati kanisa zimejaliwa kujua siri za ufalme? Ni kwa sababu yeye alizijua alipokuwa na furaha na busara, na kwa sababu alitambua, ndio anatumia sasa funguo huo kwa ajili ya kumwangusha mtu ambaye ameshindwa kujua siri za ufalme, aliyeshindwa kuwa na busara, aliyeshindwa kutafuta hii busara ili aweze kujua siri ya ufalme, kwa maana ashindwa kujua ufunguo uko wapi. Kwa hiyo leo mimi nasema nimeokoka, lakini niulize habari ya siri za ufalme. Ni namna gani naweza nikaishi na Mungu akajidhihirisha katika maisha yangu mimi kama kanisa? Mimi John nikikuuliza, unaweza ukanijibu? Hata wewe Paul unaweza kunijibu? Nijibu. Tusaidie utufundishe. Ni namna gani mimi Hellen naweza nikaishi? Na usiniambie ni kwa kuomba sana, jibu hilo silitaki. Kwa sababu usitaje kuomba sana na usitaje wokovu. Lakini ni namna gani ambavyo mimi naweza kuishi ili ndio niwe nimezijua hizi siri, kwamba nimeweza kushika hizi funguo hata niweze kuishi kwenye kitovu hichi cha wokovu sawa sawa na yale makusudio ya Mungu kama alivyokuwa ametaka kujidhihirisha kwangu mimi kama kanisa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu imekuwa shida na ngumu kwake kujidhihirisha katika kitovu cha wokovu. Na ndio maana leo tunaona kwamba badili ya Mungu kujidhihirisha, Mungu anatukanwa. Anatukanwa kwa sababu sisi ambao tulipashwa kutembea na funguo zile hapa duniani, ili kupitia funguo hizo ninapofungua ndio Mungu anadhihirisha, ninapofungua anajidhihirisha, ninapofunga anajidhihirisha. Hilo linashindikana kutenda kazi. Lakini huyu kwa nini bado ile busara aliyokuwa nayo kule akiwa Lusiferi, kwa nini bado anaitendea kazi mpaka leo? Na anaitendea kazi mpaka leo, hata ameweza na kufanikiwa na kuwakamata hawa kwenye kitovu cha wokovu, hata kukamata asilimia kubwa na kuwapeleka sahihi. Wengi wameingia kule kuzimu na wengi bado wameshika njia ya kuelekea kule, na hicho kitendo kinamfanya Kristo Yesu anatoa machozi kila siku, ambapo haikuwa kusudio lake la kutoa machozi kwenye kitovu cha wokovu. Kusudio la Mungu kuzalisha hichi kitovu cha wokovu ni ili furaha yake hii iweze kutimilika katika uumbaji wake, kwamba kile alichokuwa amekusudia yeye kama Mungu muumba, kwamba mwanadamu huyu ninamtengeneza namna hii, nikae naye, nifurahi naye, aone furaha yangu na mimi nione furaha yake, aone utukufu wangu na mimi niweze kumpa utukufu. Haipo sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hichi kitovu hiki kimegeuka kuwa kitovu cha msiba. Kila siku kuna matanga kwenye kitovu cha wokovu. Maana kila itwapo leo katika ulimwengu mzima, kwa watu sisi tuliookoka, kuna watu wanalia. Kweli uongo? Kuna watu wanalia. Sio kitovu cha msiba hicho. Kwa nini watu wanalia? Wana misiba, si ndio? Huyu analia hiki, huyu analia hiki, huyu analia hiki, huyu analia hiki. Je, hilo ndio lilikuwa kusudio la Mungu kuingiza watu wake kwenye misiba? Halikuwa. Kusudio la Mungu lilikuwa ni kuwaingiza watu kwenye furaha ya milele, ambaye furaha hiyo ya milele tuanze kuipata hapa. Kwa maana tunapokuwa tumeokoka ni kwamba anaturudisha kutuingiza kwenye Eden, mahali ambapo ulikuwa ndio mtazamo wake wa furaha ya mwanadamu kufurahi. Sasa kitovu cha wokovu kimegeuka kitovu cha msiba, kama kitovu cha uumbaji kilivyogeuka kitovu cha msiba.
Kikamfanya Mungu kuingia kwenye msiba. Tangu alipoumba akamaliza, anguko likatokea. Kuanzia kitovu cha anguko, kuanzia kitovu hiki cha anguko mpaka jamani, narudia tena, tumuoneeni Mungu huruma. Napendaga kusema hilo neno. Hata kama sitaki kwenda mbinguni, acha nimuonee tu huruma. Tangu anaumba, tangu anaanza, amepata hasara. Ameanza biashara, amepata hasara. Analia, nimepata hasara. Akasema sikati tamaa, nitaumba tena. Kaja akaingia tena kwenye agano lake. Oh, akaingia huku, oh. Akasema sasa naenda mwenyewe. Hizo damu za mafahali haziwezi. Naenda mwenyewe nikarudishe ile furaha. Akashuka mwenyewe akaenda msalabani. Bado misiba inaendelea. Huyo sio kuonewa huruma huyo. Hata kama hatumpendi, si tumuonee huruma jamani? Eti je, si tumuonee huruma? Haujakutana na maskini barabarani ukasema jamani, hata kama sina hela acha nitoe tu nauli nimpe, maana unamwona yeye ndio yuko hoi zaidi. Sasa mimi namuona Yesu yuko hoi pale zaidi. Hatuna sababu ya kujisifia wokovu wakati kuna misiba. Twacheka nini? Twafurahi nini? Wakati kila siku watu kilio kiko hapa. Sisi huku twalia, Yesu analia. Haya, furahi kwa wapi? Twashangilia nini? Twasifu nini wakati yeye analia? Sifa ambayo itakayoweza kuondoa machozi na kufuta msiba pale mahali ambapo kanisa litabeba busara, ili tuweze kutambua ya kwamba kuna siri za ufalme ambapo tukizijua misiba yote itaondoka. Na kilio chake Kristo ni kwa sababu anasema mimi nimeshawajalia nyinyi kuzijua hizo siri, kwa nini hamtaki kuzichukua? Kwa nini hamtaki kuzijua? Kwa nini mnaendelea kuteseka? Twalia, yeye analia, yeye analia kwa ajili yetu, si twalia kwa ajili yake. Sasa mshaona watu wawili wamekaa, wewe analia, wewe hujui analia nini, wewe hujui analia nini, mmekaa hapo mnalia. Kanisa halitaki kuelewa kwa nini Kristo Yesu analia, na Kristo haelewi kwa nini kanisa linalia. Kwa sababu sasa mimi nilishawapa hizi, wewe pokea busara ili uweze kutendea kazi, misiba iweze kuondoka. Amina. Kitovu hiki ni kitovu ambacho kilikuwa kama tungeweza kukielewa vizuri, ule uwezo anaotembea nao shetani huyu leo ndio uwezo ambao kanisa ulipaswa kutembea nao. Niulize kwa nini? Kwa sababu wakati niliwafundisha hapa, wale wako hapa, wakati ambapo Lusiferi alipogundua ile siri ambayo hakupaswa kuigundua, akaenda akafanya, akamwambia nani yule mwanamke? Hawa. Akamwambia Hawa, si kweli hamtakufa. Alimwambia hamtakufa kwa sababu ye tayari alikuwa ameshaijua siri ya ufalme. Na nikafundisha nikasema kwamba Lusiferi hakumdanganya Hawa, na Biblia yangu hakuna mahali nimeona Mungu amesema alimdanganya Hawa. Sikuona. Kama wewe utaona, naomba utanisaidia, labda mimi ni mjinga. Nikawaambia kwamba kitu alichofanya Lusiferi, alisema kweli. Alisema kweli, lakini kwa sababu moja tu mbaya, yeye alitambua na kufahamu mambo ambayo hakupaswa kuyatambua. Kwa hiyo akavujisha siri ya ufalme kwa Hawa kupitia ile busara aliyokuwa nayo. Na ndio kile ambacho kilifanya Adamu sio akafukuzwa. Maana kwenye mstari wa 22 Biblia ndio inasema kwamba Mungu akasema hawa washakuwa kama wamoja wetu. Uelewe rank, nafasi ambayo mwanadamu alifika. Adamu na Hawa walipokula lile tunda tu walifanana na Mungu. Walifanana na nani? Walifikia hatua hiyo kwa sababu ya busara za nani? Za huyu.
Lusiferi. Na ndio Mungu akasema kwa sababu hawa washakuwa kama mmoja wetu, tukiwaacha wataishi milele. Kitu gani kilimfanya Mungu hajamwangamiza Lusiferi? Kwani alishindwa kumtoa na kumfuta kabisa mpaka aje akamwacha amweke kuja kumtengenezea jehanamu ya mwisho? Kwa nini amwache atese watu wake? Si angemfinyilia huko akaondoka, alafu yeye akatutengenezea dunia yetu na sisi tukaishi raha mustarehe. Kwa nini alimwacha? Kwa sababu aliupokea uzima wa milele. Mnaelewa kanisa nasema nini hapa? Wewe unanielewa? Hujaelewa eh? Ndio nakuona unanitazama kama vile. Lusiferi alipokea uzima wa milele. Ndio maana anaishi milele sasa. Kwamba Mungu alikuwa na uwezo wa kumfuta. Hakuwa na sababu ya kutengeneza moto wa jehanamu. Eti ndo amwache azurure amweke pale kwenye, siniwaonyesha ule ulimwengu wake. Na dunia hii na ulimwengu huu ni ulimwengu wa roho wa Mungu, huu ulimwengu wa shetani ambaye ndio panapoishi, na huu ndio dunia yetu ambao wanadamu. Hapa Mungu wa hapa ni shetani, Mungu wa hapa ni mwanadamu, Mungu wa hapa ni Mungu. Alafu Mungu huyu ni overall in charge wa vyote hivi, maana vyote ni mali yake. Sasa kwani Mungu alishindwa nini kumfuta huyu kabisa? Alipoasi alishindwa? Hakushindwa. Alikuwa na uwezo wa kumfuta, lakini kwa sababu huyu alikuwa ashapokea uzima. Mnaelewa nasema nini? Uzima wa milele ulikuwa ushaingia ndani yake. Kwa hiyo kulikuwa hakuna kufa tena ndani yake, hakuna kutoweka, hakuna kupotea. Umeelewa sasa? Hakuna kufa, hakuna kutoweka, hakuna kupotea. Kwamba hakukuwa na jinsi Lusiferi kupotea ama kutokuonekana tena ama kutokuwepo tena. Hakukuwa na jinsi, ilikuwa lazima awepo. Kwa sababu ni kiumbe wa Mungu, ndio akampa ulimwengu wake. Kaa hapo mpaka siku nitakapomalizana na wewe, ndio nitakupeleka mahali ambapo panakustahili. Sasa kaa hapo, kwa sababu tayari anao uwezo uko ndani yake, ile nguvu anayo. Shetani ana nguvu, nakuja kuwafundisha, ila hana mamlaka, hayo hana. Kwa hiyo ila nguvu anayo. Sasa pale alipokaa ndipo amekaa sasa, anasubiri aende akaingie kule. Ni tofauti na mwanadamu ambaye kwa sababu tumeumbwa kwa damu na nyama lazima tufe. Umeelewa? Ndio tena tuingie pale, kwa sababu mwili wetu huu hauna uzima wa milele. Na kama hili nitakuwa nalirudia tena kwa sababu nilishazifundisha, kama Adamu na Hawa wangeuendea mti, naomba tusome hapa, maana sasa nitoe tu maelezo mafupi, mtu asije akaondoka hapa akaenda akafundisha elimu potofu, tukaambiwa kwamba tunafundisha elimu mbovu kwa sababu ya kutokuelewa. Usije ukaenda ukasema Lusiferi bwana ni hivi na hivi, Lusiferi ana nguvu, Lusiferi bwana Mungu hamuwezi, ndio maana hata hapana. Mstari wa 22 Biblia inasema, Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na nini na mabaya. Kwa hiyo Lusiferi baada ya kujua siri ya ufalme alikuwa na uwezo wa kujua mema na mabaya, lakini mwanadamu aliumbiwa kuyajua mema tu yatokanayo na Mungu, mabaya hatukuumbiwa kuyajua. Na sasa kwa nini shetani anatumika katika ubaya? Kwa sababu aliujua ubaya. Amen. Kwa hiyo ndio amekuwa baba wa huo na uongo na uharibifu wote. Sasa huyu hapa Biblia inavyosema kwamba huyu mwanadamu huyu ameyajua, amekuwa kama mmoja wetu wa kujua mema na mabaya, kuonyesha kwamba baada ya Adamu na Hawa kula lile tunda kuna siri walijua, ambayo ndio hiyo ambayo shetani wakati akiwa Lusiferi aliwafunulia, aliwaambia nyi kuleni mtaona kitakachotokea. Na ndio Hawa alipokula akaona kilichotokea. Ndio sababu Adamu alishawishika, kwa sababu kuna kitu cha tofauti alikiona kwa mke wake. Ndio yeye akaona Kumbe ndio hivi. Basi na mimi ngoja. Ni kama vile ukienda kuingia kwenye dhambi ya uzinzi, mara moja unasema mimi nitawezaje kuingia kwenye uzinzi? Nitaweza. Ukiingia pale, unasema kumbe ndio hivi. Wow, hujakaa vizuri, umehamia. Kila siku unataka kwenda kufanya, kila siku unataka kwenda kufanya. Ulianguka siku moja, inakuwa ni maisha yako na inakuwa ni mazoea ya kufanya. Kwa hiyo sasa wale wakawa wamefikia hiyo hatua, Adamu naye akawa ameni. Na hiyo sasa ndio kile kitu ambacho kiliwafunua wakawa uchi, kwamba kuna kifuniko kilichokuwa kimewafunika ambacho kilikuwa kimewawekea limitation, yani kilikuwa kimewekea mipaka ya kwamba mpaka huu walikuwa wamefunikwa, hawauoni, hawaujui. Ni sawa sawa na mtoto mdogo, mtoto mchanga. Mtoto mchanga, we mtu mzima, hata ukienda kukaa uchi hapo mbele, hajui kama kuna mtu kusimama hapo mbele uchi, kwa sababu imefunikwa kwake kwenye ufahamu wake na hata kwenye macho yake. Lakini akishafikia umri wa kujua mema na mabaya, ukikaa uchi mbele yake anajua kwamba umekaa uchi, si ndio? Sasa hawa ndio wakafika hatua hiyo, wakajikuta kwamba wako uchi, wakaona sasa hii mbona sasa imekuwa hivi? Ndio Mungu akawaambia, nani aliwaambia kwamba mko uchi? Kwa ukiona mahali hapa anasema kwa sababu sasa wameshajua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatwaa matunda ya mti wa nini? Wa uzima. Wa uzima maana yake nini? Wasije wakawa na uzima wa milele. Kwamba hilo ni tunda ambalo wangelila asiye tusingekufa tena, ila tungekuwa tunasubiri na sisi kwenda jehanamu kama nani? Kama shetani. Kwa hiyo ni salama yetu twafa. Na hiyo ndio namna ambaye Mungu aliweza yaani ule ulikuwa ni wokovu. Ule ulikuwa ni nini? Ni wokovu. Aliposema kwamba na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Sasa Mungu akatuletea wokovu. Hapo Biblia inasema kwamba Mungu akamfukuza mtu huyo wapi? Bustani ya Eden. Lakini alimuondoa kwenye uharibifu wa milele.
Mwalimu, Mwanzo ngapi hiyo? Mwanzo ngapi?
Unasema nini?
Mwanzo ngapi?
Sura ya 3 mstari wa 22. Sura ya 3 mstari wa 22. Alituletea wokovu wa kutuondoa kwenye uzima wa milele, lakini uliojaa uharibifu ndani yake. Kwamba huo ndo ulikuwa uwe mwisho wa biashara ya Mungu na mwanadamu, kama ilivyokuwa mwisho wa biashara ya Mungu na Lusiferi. Kwa hiyo Mungu angetuacha tukaishi, lakini tungekuwa tulishahukumiwa. Kwa hiyo tungeishi katika muda huo ambaye tungeishi, lakini tayari kwa sababu ndani yetu kungekuwa kuna uzima wa milele, tungekuwa tunasubiri ule muhula wake wa kufika tuende kule kwenye moto wa jehanamu. Sasa kwa nini nirudi kueleza kipengele hichi? Sikuwa na sababu ya kukizungumza, lakini nimerudi kueleza kipengele hichi kwa sababu ya kuzungumza habari ya siri za ufalme. Kwamba nimalizie hapa. Siri ya ufalme ni ile ambayo Mungu ametuokoa nayo, akatuepusha na moto wa jehanamu. Moto wa jehanamu hatujaja kuepushwa nao juzi Yesu alipokuja. Moto wa jehanamu tuliepushwa nao hapo kwenye Mwanzo sura ya 3 mstari wa 22. Pale ndio mwanadamu aliondolewa kwenye moto wa jehanamu. Lakini bado kwa sababu Mungu alimpa mwanadamu utashi, ikabaki maamuzi yabaki kwa mwanadamu. Anaamua nini? Unaamua kuishi hapa kwenye lile anguko, utakufa siku zako zikifika, miaka hiyo ambayo tuliopewa kwa maana nyama. Ukisha kufa sasa, ile nafsi yako ndio inakuwa imebeba ule uzima wa milele, ndio utakaoenda sasa kwenye uzima wa milele, lakini katika uharibifu kwenye moto wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi kanisa tumejaliwa kama tulivyosoma hapo kwenye Luka sura ya 8 mstari wa 10, tumejaliwa kuzijua siri za ufalme, kwa maana ya kwamba ufunguo wa uzima wa milele tumepewa, tunao, twaishi nao, twatakiwa tuishi nao hapa duniani, kwa maana ya kwamba mbingu inatakiwa ifunguliwe kwa ajili yangu nikingali naishi hapa duniani.
Na ndio nikasema kwamba tutakuja kujifunza hiyo siku moja, kwamba tunatakiwa tufike mahali pa kuishi mbinguni tukingali hapa duniani bado. Na kuishi mbinguni tukingali hapa duniani ni pale mahali ambapo nitaanza mimi niliyeokoka sasa, sisemi habari za watu ambao hawajaokoka, nitaanza kuishi sawasawa na uongozi wa Roho Mtakatifu. Baada ya kutumia busara hizi, nije niishi sasa sawasawa na uongozi na mafundisho na ushauri wa Roho Mtakatifu. Na ili niweze kuishi sawasawa na uongozi wa Roho Mtakatifu, napaswa kuwa mpole kama hua. Anavyotaka yeye, basi na mimi niwe. Anapotaka kunipeleka, na mimi nikubali. Anachotaka nifanye, nisiweke ubishi. Wakati wowote ninapoingia kwenye mabishano na huyu, ndio maana huyu aliachwa, ndio maana yuko duniani, ndio maana anaishi na sisi. Kazi yake kubwa ni kutukamilisha, na hatuwezi kukamilishwa kama hatujakuwa wapole kama huwa, tukampa yeye nafasi ya kutuendesha, kwa sababu yeye ndio anayejua njia ya umilele wetu. Na kwa sababu ndio anayejua njia ya umilele wetu, anajua kwamba nikikupitisha katika njia hii, ukifanya hivi, ukiishi hivi, ukisema hivi na ukinyamaza hivi, utaweza kufika mahali ambapo umekusudiwa. Tumejaliwa kuzijua siri za ufalme kwa sababu tunaye Mungu ndani yetu, kwamba Mungu anakaa ndani yetu. Kwa sababu anakaa ndani yetu, mimi ninapoinuka na kutaka kuwa juu ya Mungu anayeishi ndani yangu, ufalme huu wa shetani ni wa kwangu, siwezi ingia hapa. Wanaopata nafasi ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu ni wale ambao wamekuwa wapole kama hua, wakaachia nafsi yao ili kuweza kuongozwa, kwa sababu wamejua siri ya ufalme. Ukijua siri ya ufalme, ile siri ya ufalme ndio inayokuponda ponda na kuwa mpole. Ukiona wewe bado mbishi, ukiona bado wewe mjeuri, sijakwambia mzinzi, uko achana na hizo dhambi hizo, ziache kabisa. Ukiona wewe una kiburi, ukiona hutaki kusikia, ukiona wewe hutaki kuambiwa, ukiona neno la kukaripia unapiga kelele, ukiona neno la kuonya unapiga kelele, haujakuwa na nafasi katika ufalme kwa wakati huo. Nafasi yangu itatokea nitakapotubu na kuanza kuwa mpole kama huo, nikamwachia Roho Mtakatifu anidirect. Anaiona njia ina miba, mimi sitamwambia sasa, mbona unanipitisha hapo kwenye miba? Kwani wewe huoni hiyo miba? Anaiona, lakini anajua hiyo ndio njia inayokufaa kupita. Kubali, kwa sababu uko na yeye, utapita katika hiyo miba, lakini utatokeza upande wa pili na utageuka nyuma, utaziangalia zile miba ukishangilia kwa ushindi. Lakini utakapobishana naye ukiwa bado uko huku, twende, huoni miba? Twende, naiona, twende, siendi. Ataondoka, atakaa pembeni, atakuacha. Akikuacha hapo, hautabaki peke yako, watakuja mapepo watakuchukua. Ziko roho zidanganyazo, watakuja watakuchukua. Watakwambia unahangaika nini? Mbona umesimama hapa? Iko njia hii nyepesi, twende nikuonyeshe. Na utaiona ni njia pana nzuri inayopendeza yenye kuonyesha urahisi katika kupita kwake, lakini naelekea kwenye uangamivu. Tumeelewa? Tuko tayari kuwa na busara kama nyoka, kuweza kuzijua siri za ufalme, maana hapo ndipo tutashika funguo, kwa sababu siri za ufalme tumeshajaliwa, ziko wazi kwetu. Sisi kuzijua ni haki yetu, kwa sababu kile ambacho kilizuiliwa kwa Adamu na Hawa kimewekwa wazi kwetu. Walizuiliwa kwenye uzima wa milele, sisi Yesu ametuletea uzima wa milele. Kwa hiyo kile kilichokuwa kimefungwa wakati huo kimefunguliwa kwetu. Ndio hiyo kwamba tumejaliwa kuzijua siri za ufalme. Maanake ni kwamba kilichokuwa kimefunikwa na pazia, pazia imeachiliwa, kwa hiyo sisi tumeingizwa kwenye ufalme. Sasa itakuwa ni kichekesho, na inakuwa ni kichekesho mpaka leo. Kile ambacho nilichosema kwenye kitovu cha wokovu kumejaa misiba. Lakini shetani ana busara zake, alitafuta mpaka akaenda akatafuta mpaka akajua siri ya ufalme, na ndio huyo anaishi milele. Lakini sisi tumepewa, tunashindwa kuishi milele, tunashindwa kukamata umilele katika maisha yetu, tunashindwa.
Sio kama kuna mtu anaelewa hapa. Natamani kila mmoja angeelewa ninavyoelewa mimi. Yaani utaelewa wokovu kwa sura nyingine. Sio hii sura tunayoiona nayo kwamba mimi nimeokoka naenda mbinguni. Wapi? Mbingu iko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kiko wapi? Hiyo mbingu ambayo mimi nasema naenda. Natakiwa nisijue siri za ufalme. Hizo siri za ufalme ambazo ni uzima wa milele, ambaye ulizuiliwa kwanza kwa mwanadamu kuziona, kwa sababu mwanadamu hakuwa na haja ya kuziona, alikuwa ametengenezewa mbingu yake hapa. Hakuwa na haja ya kujua hiyo siri ya uzima, kwa sababu kwa jinsi ya mfumo ambaye Mungu alikuwa amemtengeneza mwanadamu, alikuwa aishi na mwili huo ambao ulikuwa umeshapewa umilele ndani yake. Kwa sababu mwili huu wa udongo ulikuwa unambeba Mungu ndani yake. Niliwafundisha nyinyi wanafunzi wa darasani, unambeba Mungu. Na mwili huu ukaondolewa ile nguvu ya umilele ndani yake baada ya anguko. Ndio Mungu akatoa lile tamko kwamba mwanadamu miaka 120 tu, hautaishi zaidi ya hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ushahidi upo, na tumesema hapa kwamba kuna watu waliishi miaka 1000. Hivyo unafikiria mwaka 1000 ni miaka mingapi? Na hao watu walikuwa wanakuwa polepole aje? Mpaka mtu aje akafika miaka 5 alikuwa na sura gani? Alikuwa anakuwa na miaka mingapi? Leo mtoto wa miaka 12 ameshaota maziwa, anabeba na mimba. Lakini mtoto wa miaka 12 wakati alikuwa na miaka mingapi? Unajaribu kuanza kuangalia kwamba kuna kitu ambacho sisi kama kanisa tumepewa. Ndio maana tunapoingia katika wokovu tunahuishwa. Miili yetu pamoja na kwamba ndio tunaishi katika mwili huu, lakini mwili unapoteza thamani. Kwa nini unapoteza thamani? Kwa sababu mtu wa ndani anakuwa amepokea ule uzima wa milele. Kwa yule mtu wa ndani ama mtu wa rohoni anapokuwa amepokea uzima wa milele, tayari mlango wa mbingu uko wazi kwa ajili yangu, kwa sababu funguo ninazo. So mwili huu hata ukakaa katika hali gani, kwa sababu hauna mahali unaenda, utaenda kupotea, unarudi kwenye ardhi. Na hilo ndio neno ambalo Mungu alimwambia Adamu, nenda kazurura huko duniani, nimekupa hapo, kaa mpaka siku utakaporudia mavumbi. Wakati huo Mungu akizungumza na mwili, kwa sababu mtu wa rohoni alikuwa ameshauawa, hakuwepo. Mtu yule ambaye ndiyo ambaye alikuwa ametengenezewa kuishi alikuwa hayupo. Lakini leo mtu yule amerudishwa na yani unapompokea Yesu, yule mtu wa rohoni ndio anazaliwa upya. Ndio maana kuzaliwa mara ya pili, sawa? Kwa hiyo ninapozaliwa mara ya pili, ule uzima ule wa mwanzo unaingia ndani yangu, ule uliofanya Mungu amfukuze mtu bustani ya Edeni ili asipate huo uzima. Leo Mungu ameacha enzi na mamlaka, akashuka duniani akaniletea. Lakini kuna mtu alifukuzwa kwenye bustani ya Eden ili asije akaugusa huo uzima. Lakini leo tumeletewa bure, na ni kwa sababu mwili huu ulishapoteza thamani yake. Kwa sababu wakati Mungu anamfukuza mtu katika bustani ya Eden, alikuwa mwili haujaondolewa thamani. Ila kitu ambacho Mungu alikuwa hataki, hakutaka kwamba mtu huyu katika mwili huu ambao ulishaonja uharibifu kuishi milele. Ndio Mungu alikuwa hicho hataki kuishi milele, kwa sababu angechanganya uovu ndani ya umilele ulio mtakatifu. Kwa hiyo ilikuwa lazima sharti yule mtu akatwe, aondolewe. Na baada ya kuondolewa pale sasa ndipo tunakuja kuona sasa ule uzao unaoendelea vibaya, ndio Mungu anakuja kutoa tamko sasa la miaka yetu ya kufa. Lakini hakumpa Adamu kwamba utaishi miaka kadhaa, hakusema hivyo. Alimwambia tu, alimfukuza akamwambia, nenda, nimekupa hapo ukakae. Utalima hiyo nchi, utakula, mpaka utakaporudia mavumbi. Baada ya miaka mingapi hakusema. Na ndio maana wale watu walizaliwa baada ya hapo waliishi sana, kwa sababu mwili ulikuwa haujapunguziwa muda wake wa kuishi. Ndio tunaona waliishi ile miaka, si mtu anazaa akiwa na miaka 600, anazaa akiwa na miaka 800, anaishi sio anakufa akiwa na miaka 100 ngapi. So Mungu pale alikuwa hajaweka kabisa kwamba huu mwili utarudi kwenye mavumbi baada ya muda gani. Lakini baada ya matunda haya katika anguko hili kuongezeka na watu kuendelea kuyala na yakashamiri katika dunia, ndio Mungu akasema, lo, mwanadamu huyu aishi miaka 1000 na matunda ya hapa no, miaka 120 mwisho. Ndio akafupisha, akiwa tayari ameshaandaa mfumo mzima wa kumrudisha sasa mwanadamu kwenye uzima, lakini mtu yule wa rohoni na sio mwili. Kwa sababu mwili sasa umeshapewa miaka yake 120, lakini mtu wa rohoni, kwa sababu aliumbwa kwa kusudi la umilele, na Yesu amekuja kumrudisha mtu wa rohoni aishi katika kusudi la umilele, na ndio maana uzima ukaingizwa ndani yetu baada ya kupokea wokovu. Na ndio maana Biblia inatuambia kwamba Mungu anafurahishwa na kifo cha mwenye haki. Maana yake ni kitu gani? Kwa sababu mwili huu umepoteza thamani mbele za Mungu.
Kwa sababu ni mavumbi, na Mungu hana biashara tena na mavumbi ya hapa. Na sasa mtu yule wa rohoni, kwa sababu alishalipa ile gharama ya kumrudisha tena, huyo ndio anayeishi ndani, na huyo ndio anatakiwa aishi ndani, ashike hizi funguo za uzima wa milele ili uweze kuingia hapa, kwa sababu utaingia kwenye umilele sio na mwili huu. Mwili huu utaisha, lakini utaingia katika uzima wa milele na uzima huu ambaye Yesu alikuja kutuletea, kwa maana ya kwamba mtu wa rohoni. Tusimame. Amen. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neno lako la uzima ambalo kwanza umesema nasi. Tumekuona hata leo ukitufunulia tena siri ambazo hatukuwa tumezijua. Umetufundisha pia mpaka ile busara ambayo uliweza kusema katika neno lako katika Mathayo sura ile ya 10 mstari wa 16. Siku zote tumesoma Biblia hatukujua, lakini Bwana leo umeweza kutufunulia. Uinuliwe peke yako na uhimidiwe na kudumu milele yote, na ukaendelee kuzifunua siri za ufalme katika maisha yetu, kwa sababu ulitujalia kuzijua hizo, ili katika kuzijua ndipo tuweze kuishi milele. Baba yangu na Mungu wangu, kama jinsi ambavyo umesema nasi, twajiweka wakfu mikononi mwako. Tunaomba neema yako ikatutoshe katika maisha yetu haya, ili Baba tuweze kuikana nafsi na kuweza kukana mwili yetu siku hadi siku, ili tuendelee kuishi na kuchumilia ule uzima wa milele katika uzima ambao umeuweka ndani yetu, katika mtu wa rohoni ambaye Bwana ameweza kuzaliwa tena kwa mara ya pili. Asante kwa uweza wako, asante kwa mamlaka yako. Ninachokusihi Bwana Yesu, neema yako ikatoshe hata saa hii tunapoingia katika maombi, ili Bwana ukapate kutujalia ile neema ya kuweza kufikia ile hatua ambayo Bwana umekusudia katika maisha yetu. Kwa utukufu wako Baba, nakabidhi kila nafsi mikononi mwako. Neema yako ikapate kutosha tunapohifadhi yale ambayo umesema nasi na kuyatunza katika mioyo yetu, na zaidi ya yote kuyaingiza katika utendaji, ili Bwana ukapate kujitukuza katika maisha yetu, na zaidi ya yote hatimaye tukapate kuingia katika ufalme uliotuahidia. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.